Habari gani mtu wangu wa Rising News, kama kawaida usahau kusubscribe na kutana on notification katika alama nyekundu hapo chini. Leo tunawaangalia wasanii wawili wakubwa duniani wanaofanya muziki katika nchini Marekani. Wasanii hawa wa kike ni Cardi B na Nicki Minaj. Wasanii hawa kama tunavyojua hapo awali walikuwa ni wasanii wenye bifu na mpaka sasa watu hawa wawili hawaelewani, lakini wamekuwa wakishindana hata katika kazi zao, pia wakitupiana maneno tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Wasanii hawa wameonekana kuwa wakiendelea na maisha yao ya kuchuana, yani maisha ya kupambana kimaendeleo. Tunaona Nicki Minaj amefikisha kiwango cha platinum kwa Marekani kutokana na mauzo ya albamu yake ya Queen baada ya kuuza nakala milioni 1. Ukiuza nakala milioni 1 Marekani unapata kiwango cha platinum, maana yake wewe umefanya vizuri sana katika mauzo. Lakini Cardi B naye hakuwa nyuma kimaendeleo, pia akamuonyesha kwamba naye pia yuko vizuri. Ameweka rekodi kuwa rapa wa kwanza wa kike kukaa namba 1 wiki 8 kwenye chati za Billboard Hot 100. Hii inaonyesha kabisa wasanii hao bado wanachuana kimaendeleo, na hii ndio inatakiwa katika maisha ya sasa hivi, nachuana kimaendeleo, sio mnachuana kimajungu. Kwa hiyo ni wasanii ambao wanaonyesha watafika mbali sana, na ni wasanii wa kwanza wa kike ambao ni rappers kuendelea kufanya vizuri katika ulimwengu wa dunia sasa.